Njama iliyopangwa ya kumua Vladimir Putin ingekuwa ni njia ya moja kwa moja ya vita vya nyuklia. Hii ni kwa mujibu wa spika wa bunge la Duma la nchini Urusi. Vyacheslav Volodin alisema njama za kumua rais wa Urusi na majaribio mengine ya hivi majuzi ya kuwaua wanasiasa ni viungo katika mlolongo mmoja. Hii ingesababisha vita vya nyuklia. Volodin anasema kwamba lau Marekani kupitia utawala wa Joe Biden ungefanikiwa kumuua rais wa Urusi Vladimir Putin, Urusi ingeirushia makombora ya nyuklia nchi hiyo ya Marekani na kwamba vita vya nyuklia vingeanza rasmi. Hata hivyo, njama ya kumuua rais wa Urusi Bwana Putin na majadiliano juu ya mada hiyo ni uhalifu na tishio kubwa kwa usalama wa kitaifa, alisema Vyacheslav Volodin, spika wa bunge la Duma. Taasisi zote za kimataifa zinapaswa kuiona kama msingi wa uchunguzi, Volodin aliandika kwenye Telegram. Alisema njama za kumuua Putin na majaribio mengine ya hivi karibuni ya maisha ya wanasiasa, ikiwa ni pamoja na njama iliyozuiliwa ya kumuua waziri mkuu wa Hungary Viktor Orban, jaribio la kutaka kuua maisha ya waziri mkuu wa Slovakia Robert Fico na jaribio la mauaji dhidi ya rais wa sasa wa Marekani Donald Trump ni viungo katika mlolongo katika utawala wa Joe Biden. Walitaka kutengeneza dunia yao, tungewashambulia kwa nyuklia, anasema Volodin. Volodin aliendelea kusema kwamba kila mtu anakaa kimya kuhusu suala hilo karibu siku moja baada ya ripoti hiyo kuwekwa hadharani, na si Biden au Blinken aliyekanusha ripoti hizo. Kulingana na Tucker Carlson, utawala wa Joe Biden ulizingatia kumuua Putin. Mwandishi huyo wa habari wa Marekani alisema kuwa kwa ujumla mamlaka ya Marekani ilikusudia kujihusisha na makabiliano ya kutaka kujitoa mhanga na Moscow, hasa waziri wa mambo ya nje wa zamani wa Marekani Antony Blinken alikuwa akisukuma sana vita vya kweli kati ya Marekani na Urusi katika miezi yake miwili iliyopita madarakani. Ni waziri huyo ambaye alimshauri rais wa Marekani Bwana Biden wa wakati huo kwamba wanapaswa kuiruhusu Ukraine kurusha makombora ya ATACMS hadi katika ardhi ya Urusi. Lakini pia ni waziri huyo huyo ambaye aliruhusu juu ya ukamataji na mauaji ya baadhi ya viongozi wa kijeshi, viongozi wakuu, na ndipo ambapo viongozi kadhaa wa kijeshi waliuawa, na ndipo ambapo wakati huu mamlaka nchini Urusi, hasa bunge, linatafakari namna ya hatua ambazo ingechukua ikiwa wangemuua rais wao Bwana Vladimir Putin. Endelea kutufuatilia mtazamaji wa The World News, utaendelea kufahamu mengi ambayo yanajiri katika ulimwengu, lakini usisahau kulike, usisahau kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.